Kwa hivyo mimi sijui unayeniuliza na wewe unayeuliza pia hujui. So Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua nani anayeuliza. Masahaba ndio hawajui nani anayeuliza. Masahaba hawakujua kuwa anayeuliza nani? Jibril. Eleweni, hawakujua ni Jibril. Na hapa nataka nichomeke tu katika itikadi mbovu ambazo watu wanazo. Siku zile kulikofanyika maandamano kule Misri ya kupindua serikali, maandamano yaliyosababisha balaa kubwa ndani ya Misri, wakawa wale mashekhe wanaowatia watu fitina za kupindua serikali na kuleta mabalaa katika nchi, mmoja wao wasema laqad raaitu Jibril, mimi ninamuona Jibril akishuka katika saha ile, sijui inaitwa nini, Tahrir, anamuona Jibril. Umar akujua huyu Jibril, utajua wewe. Muongo mkubwa. Allah ya jamaa, angalia mgongano, maneno ya kijinga kabisa. Ati amemuona Jibril, salala jamaa, basi namna hii tu. Jazakallah khair. Asema muona Jibril. Kuna mambo mengine watu wengine bwana wakizungumza bwana wafikirii, subhanallah. Ama ataka kuwahimiza vijana waende katika hizi jihadi feki hizi za makhawarij hizi, ukawasikia basi tukaona watu weupe waja na farasi, mkaona watu weupe. Vita vya Badri masahaba hawakuwaona malaika wakishuka mpaka ilipoteremka Qur'ani ikiwaambia, na walipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuona malaika wakishuka, mpaka walikuwa wakiona kweli wakikatwa vichwa kabla ya upanga wake, lakini haoni nani amfanyie hivyo, hawakuwaona. Mbona lakini hawa hawana haya hawa watu wa bid'a wa leo hawana haya jamani, wadanganya watu namna hii bana. Allahu musta'an. Haya, turudi hapo.